Na imekuja hadithi pamoja na kwamba dhaifu, auha Allahu ila Musa, alifunua wahai Mwenyezi Mungu kwa Musa akamwambia, anna man qaraa ayatal kursi, kwamba mtu yoyote atakayesoma Ayatul Kursi fi duburi kulli salati maktuba, kila anapomaliza swala ya fardhi akasoma sura Ayatul Kursi, fa innahu man yaqrauha, kwani mwenye kuisoma aya hiyo fi duburi kulli salati maktuba, aj'alu lahu, Allah anasema namjaalia mtu huyo qalbal shakirina, najaalia kumpa moyo wa wale wenye sifa ya kumshukuru Allah, walisana dhakirina, nampa ulimi wa wale wenye sifa ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wa thawaba almunibina, nampa malipo ya wale watu wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, wa a'mala siddiqina, namwezesha kufanya amal za wale watu waliozama katika ukweli, mitume hao. Hadithi ni ndefu inasema hivyo, lakini na Bwana Mtume anasema man qaraa ayatal kursi dubra salati lmafrudha, atakayesoma Ayatul Kursi baada ya swala ya fardhi, lam yamna'ahu min dukhuli ljanna, hakuna kinachomzuia kuingia peponi illa almautu, isipokuwa ni kwa sababu hajafa. Katika riwaya ya Muslim, wa kul huwa Allahu, akisoma mtu Ayatul Kursi na kul huwa Allahu kila anapomaliza swala ya fardhi, hakuna kinachomzuia kuingia peponi illa almautu, isipokuwa ni kwa sababu hajafa. Kwa hivyo katika dhikri na nyiradi ambazo mswaliji anatakiwa azilete baada ya salam, alete istighfari mara tatu, alafu Allahumma anta salam wa minka salam mpaka mwisho, alafu Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mpaka mwisho, na ikiwezekana malizia na kul huwa Allahu ahadu ma yamnauka min dukhulil janna. Elewa, hakuna kinachokuzuia wewe usiingie peponi baada ya maneno hayo, illa biannaka lam tamut, isipokuwa ni kwa sababu hujafa.